Kenya and globally and in Africa region, children are facing.
Vuguvugu la Rapid Support Forces yani RSF kutoka nchini Sudan limehitimisha tathmini kuhusu utawala nchini humo na vilevile hali ya mipaka katika kipindi cha miaka 5 iliyopita. Viongozi wa vuguvugu hilo wameangazia baadhi ya mafanikio ikiwemo vita dhidi ya wahamiaji haramu na vilevile wanusuru waathiriwa wa ulanguzi wa binadamu. Kupitia taarifa kwa vyombo vya habari, viongozi hao wamekariri jitihada za taifa la Sudan katika kulinda mipaka yake, kukabili changamoto za kibinadamu, kulinda uhuru wake na kutoa maoni yanayoleta suluhu kitaifa na kimataifa.
As the Sudanese people took the streets demanding freedom, peace and justice, the RSF leadership recognized that the regime of Omar al-Bashir and Muslim Brotherhood posed significant threats to Sudan's future. The RSF played a pivotal role in overthrowing al-Bashir dictatorship, and working alongside with the Sudanese people to ending one of the bloodiest regimes in African history.
Gavana wa kaunti ya Narok Patrick Ole Ntutu ameahidi kulipa deni la shilingi milioni 200 linalo